Wakenya watalazimika kujukumika zaidi ili kufadhili bajeti ya mwaka wa 2023. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia saini kwenye mswada huo. Mwanahabari wetu Titus Maloba anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Wakenya watalazimika kukaza kamba kujukumika kuona bajeti ya serikali inafadhiliwa. Rais William Ruto jana aliidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 baada ya wabunge kupitisha mswada huo.
Hii wakati yenye alikwambia ati bodaboda mtapata nini yenyu, sijui nini atakusaidia, tuoni. Sisi wananchi tumekuwa tunaumia.
Mimi naona amedisappoint sisi mahustler, kama mahustler ni tulimpigia kura. Kwa maana serikali ya saa hii, mimi nasema kwa upande mwingine, inatufinya kwa vitu mingi sana.
Wabunge wiki jana Jumatano usiku walipitisha mswada wa fedha uliopendekezwa na rais ambao unapania kuzalisha takriban shilingi trilioni 3.6. Hii itakuwa ni bajeti ya kwanza kwa utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ambao umeiweka kipaumbele katika ajenda yake. Katika mapendekezo ya bajeti hiyo, shilingi trilioni 1.5 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, huku shilingi bilioni 718 kwa ajili ya maendeleo, huku shilingi bilioni 986 zikitumika kulipa deni la kitaifa. Muhimu kati ya mapendekezo yaliyopitishwa ni ushuru wa asilimia 16 wa ongezeko la thamani kwenye mafuta kutoka asilimia 8. Ushuru wa nyumba ambao awali ulipendekezwa kwa asilimia 3 pia ulipitishwa baada ya kufanyiwa marekebisho hadi asilimia 1.5. Baada ya kuzinduliwa, mswada huo ulishirikishwa na umma, marekebisho yakaidhinishwa na kamati ya fedha, ukasoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukaidhinishwa na rais. Mswada huo ulipitishwa hata wakati upinzani na chama tawala kikishiriki katika mjadala mkali kuhusu mapendekezo yaliyomo. Angalau wabunge 184, wengi wao kutoka Kenya Kwanza, wakiunga mkono mswada huo, isipokuwa mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, wakati wabunge 88, wengi wao wa Azimio, wakipinga marekebisho hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.